Hello Tanzania, hello Dar es Salaam. Karibuni sana wanamichezo popote mlipo ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Hapa ni sehemu ambayo tunakuletea taarifa za kimichezo kila itwapo leo, na kauli mbiu yetu unaifahamu, tunazungumza michezo. Kwa sasa mbele yetu iko ligi kuu ya NBC ambayo mwendelezo wake tayari unaendelea na michezo kadha wa kadha inapigwa. Jana tumeshuhudia michezo miwili, Young Africans dhidi ya JKT kwenye dimba la Azam Complex, huku mtani wa Yanga Simba Sports Club akiwa pale Mbeya dhidi ya Tanzania Prison. Mchezo unaofuata kwa Young Africans ni dhidi ya Coastal Union pale Arusha. Niko na mwenyekiti wa Wasemaji Afrika, afisa habari na mawasiliano ya Young Africans Ali Shaban Kamwe. Nazungumza naye baada ya kutoka dhidi ya JKT, wana siku moja kama sio mbili, kumbukumbu zikiwa sawa, wanakwenda tena Arusha kukipiga dhidi ya Coastal Union, kisha Zanzibar dhidi ya Singida Black Stars. Niko na hapa tunajenga kinaga ubaga. Boss kasema kata kiu GSM Water, nimeshapata maji yangu safi, niko shwari. Natia maneno hapa na mwenyekiti wa Wasemaji Afrika. Kwa maka.
Kwa vipi?
Wewe unaona, angalia ndula una enjoy.
Na raha sana ndugu yangu.
Au hela ipo.
Alhamdulillah. Sio hela tu, hela sio kila kitu. Furaha ipo.
Furaha ipo.
Unajua
Ukiwa na furaha funa hela changamoto.
unapataje furaha una hela?
Mzozo. Haiji. Hamna.
Aliimba Harmonize kwamba bora ugali dagaa kwenye amani kuliko wali nyama vitani. Hivi Harmonize anaujua ugali dagaa kwenye
Alikuwa na hoja au ana hoja? Ukila ugali dagaa consecutive wiki mbili.
yaani ukila dagaa consecutive wiki mbili, ugali dagaa, ugali dagaa, ugali dagaa wiki mbili, siku ukinywa maji unasikia tumboni tikiri, tikiri, dagaa wanaamka kama umetengeneza kwa swimming pool hivi.
Zinacheza.
Kila mtu anapenda kula vizuri bwana.
Safi lakini.
Harmonize angesema hata sisi ambao tunaishi ambako hakuna amani tunakulaga wali nyama siku moja moja.
Ndio. Safi lakini kwema.
Alhamdulillah, tushukuru Mwenyezi Mungu. Hivi kuna msemaji mwingine unaweza kwenda kumoja amekunja nne kama mimi sasa hivi ligi kuu, ukampata msemaji yoyote ukamtembelea ofisini kwake, of course no, sorry, ofisi hawana, ukamtembelea kwenye nani ana ofisi?
Niambie. Sasa hivi. Hawapo kwenye ofisi. Hawapo.
Diego bana, nani ana ofisi Diego?
Mbona club nyingi zina ofisi?
Hamna. Kuna watu hamna, hao wanafanyia interview zao parking, basement kwenye magari hapo.
Simba wana ofisi Masaki.
Weka taa mbili hapo, weka na bango. Naye atajua kama hii sio ofisi. No. Sasa hivi tuwekeni challenge. Tuna shoot wide tunapokwenda ofisini.
Okay.
Yaani kama mimi hapa namruhusu cameraman ashoot wide, azungushe kamera yake maeneo yote, apige kati za kutosha.
Shoot wide. Apige kati zile.
Kama yuko msemaji mwingine ana ofisi, turuhusu wide.
Fountain wao wanayo pale Mwenge.
Waambie sasa hivi ipi?
Fountain Mwenge wanayo Mwanga
Kwanza Fountain msemaji wao nani?
Isambuzi.
Sambuzi wanataka kumla kichwa.
Amzipate.
Mimi ndio mwenyekiti wa wasemaji. Kwa hiyo taarifa naletewa, nataka tumle kichwa huyu. Lakini nimemtetea Isambuzi. Sijui kama watabaki salama. Kazi yake ni
Chukuchuku pia Kinondoni pale. Tena manispaa kabisa pale.
Chukuchuku pale hatoki leo wala kesho. Anafanya kazi nzuri sana. Anafanya kazi nzuri Chukuchuku.
Ana ofisi.
Mtu ambaye ana maisha magumu sasa hivi ni msemaji wa Pamba Jiji, Moses William. Wakati timu inapanda ligi, wanaanza siku ya kilele chao cha Pamba Day. Sura yake ilikuwa imekaa vizuri hivi kama kijana wa miaka 24, handsome sana. Lakini fumba kufumbua, baada ya michezo 9, Moses William anafanana kabisa kabisa na Mzee Mpili. Yaani amechoka, amechakaa. Kila akitia pua watu wanaweka, kila akitia pua watu wanaweka, anapata sare. Hali ni ngumu. Ndio msemaji pekee anapitia magumu sasa hivi kwenye ligi kuu. Namuonea huruma sana sana Moses William, mshikaji wangu, rafiki yangu. Ana maneno mengi, sema timu inamwangusha.
Comrade apitie magumu Comrade.
Nani?
Comrade.
Huyo kashazoea.
Amechapa Concord.
Huyo kashakuwa sugu huyo.
Amekubu.
Tushapiga kichwani huyo, tushapiga mgongoni, tushapiga kwenye mashavu, tushapiga miguu, tushapiga ugoko, tushapiga hadi kwenye unyayo.
Lakini yupo.
Shakuwa sugu, shakuwa sugu. Yaani huyo ni kumtazama tu. Kumtazama. Kwa sababu unajua na yeye pia kashafanya kila kitu. Kashafanya kila kitu yani, kashafanya yani kama kwenye stand up comedy pale, wakienda wakina Koi Mzungu, kuna seti pale. Kashafanya uchalechale huu anapigwa. Kashafanya uchalechale huu anapigwa. Kashafanya comedy anapigwa. Sasa hivi shafika hatua yeye ndo kawa comedy mwenyewe. Yaani ukimwangalia unaanza kucheka.
Ukimwangalia mwenyewe anacheka.
Kwa sababu kafanya vichekesho mpaka ameanza kuchekesha yeye sasa. Yaani ukimtazama unaona bwana kweli. Yaani kachekesha vichekesho vingi, yaani kuzugazuga tu watu vile.
Vichekesho vingi. Sasa hivi hata akifunga mdomo mtu unacheka.
Lakini
Kwa sababu yeye mwenyewe ameshaanza kuchekesha.
jana akapata furaha jana.
Sasa ndio furaha idumu.
Akapata jana.
Furaha huwa haidumu, furaha huwa haidumu hao. Furaha haidumu. Kwa hiyo yule kipa nao anamtafutia babake, babu yake alipo.
Na ndio kipa yupi?
Yule wa nini? Wa prison. Naye wanatafuta kwa mama yake na baba yake.
Hawajasema.
Hawa tu bwana, sijui vipi bwana. Kitu cha kosa kubwa la kwanza unapokwenda kucheza na Yanga ni kutokuiheshimu Yanga. Nishakwambiaga hili kitu. Moja ya kosa kubwa ambalo watu wengi wanalifanya na ukishalifanya lazima ulie, ni kutokuiheshimu Yanga. Ukija uwanjani ukaiheshimu Yanga, utaondoka na amani. Hata kama unafungwa unaondoka na amani. Lakini hawa Makolo, challenge yao kubwa sana ambayo wako nayo, wanafikiri wako kwenye daraja la Yanga. Yaani wanajidanganya kwamba wako kwenye daraja la Yanga. Mpira ndugu yangu Diego ni dakika 90. Nini kinatokea pale kwenye pitch? Mnaweza mkawa ni mabingwa wa mizengwe, mabingwa wa mipango, mabingwa wa fitna. Lakini kama huna quality kwenye pitch utapigwa tu. Hivi unajua zamani tulikuwa tunadanganyana hapa. Hizi timu za kaskazini hizi mchezeshe saa 9 mchana. Jua kali, unamkimbiza unamfunga. Juzi Al Ahly amecheza na Gor Mahia Kenya pale saa 9 sio saa 8. Gor Mahia akachukua 3 pale pale Kenya.
Kwao.
Pale pale Kenya akachukua 3. Kinachomata cha kwanza ni quality kwenye pitch. Sasa mabwana quality hawana, wanajifananisha na Yanga, wanawapa hope watu wao, wanawagea matumaini kwamba tuna timu kama Yanga. That's very wrong. Na ndio maana tukishawafunga inakuwa kama wanatatarika hivi yani. Yaani wanatatarika vibaya mno, huyu kasema hili sababu na kwa goalkeeper katuuza.
Sasa lazima sinabi.
No, sio dabi.
Upinzani ule utani wa jadi unauma.
No, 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 sio dabi. Issue ni namna ambavyo wao wanawaaminisha watu wao uongo. Yaani ukishaaminisha uongo tu itakusumbua. Sisi last season tuliwapiga 5 mechi ya kwanza. Unakumbuka? Baada ya hapo wakaleta maneno mengi, kafukuzwa mtu mwingine kasimamishwa na nini. Second time tulivyorudiana nani raundi ya pili tukawashona goli 2. Ulisikia akifanya kelele yote? Walishakubali ule mzunguko wa pili kwamba hii booster Yanga hatuiwezi. Wewe walishakubali. Kwa msimu baada ya usajili na mimi niliwatazama mechi yao ya kwanza nilotazama ilikuwa mechi ya Simba Day. Cheza na APR eh? Mimi niliangalia ile mechi. Of course mimi ni mtaalamu wa mpira. Mimi ile mechi yes, ile mechi mimi sikuangalia jinsi timu inavyocheza.
Ndio umesema makocha.
Sababu timu yao waliificha kama bangi walivyoona kwenye pre-season. Mimi baada ya kuja tu hapa, wachezaji wengi siwajui na YouTube hawapo. Kwa hiyo ikabidi niangalie mmoja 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 quality yao. Mmoja mmoja. Yaani timu baadaye wenyewe kwanza huyu ana quality gani? Yaani pakishachafuka huyu Musa Kitale atafanya nini cha ziada? Siku pamechafuka kabisa huyu oho atafanya, anaitwa kaitwa oho bwana.
Awa. Awa.
Wamuita oho. Atafanya nini?
Jan chance ya mimi msaidi.
Ndio vitu nilivyokuwa na vitazama. Baada ya kufanya analysis yangu nikasema timu ya mwaka huu ya kwao ni mbovu kulinganisha na ya mwaka jana. Kwa nini nilisema ile kauli? Na watu hawajawahi kuniuliza kwa nini ulisema Makolo mwaka huu wana timu mbovu kuliko ya mwaka jana. Mwaka jana walikuwa wana struggle kwenye timu, lakini quality ya mchezaji mmoja mmoja walikuwa nayo. Kwa na Clatous Chama, kwa na Saido Ntibazonkiza, watu ambao wanaweza kuamua mechi wakati wowote kwa sababu wana quality. Mwaka huu sasa wanatafuta timu na quality pia wanaitafuta. Kwa mwaka huu ni mbovu zaidi kuliko mwaka jana.
Ubovu umekithiri.
Yaani ubovu umekithiri mwaka huu kuliko mwaka jana. Hiyo ni kauli ya kitaalamu, sio kauli ya utani wa jadi. Ni kauli ya kitaalamu ambayo mimi mtaalamu nimeizungumza. With the facts nimekuwa mezani. Wana nafasi ya kuprove. Wataprove vipi? Tutakwenda mwisho wa msimu, nyie kazi yenu mwisho wa msimu kupiga hesabu point walizovuna mwaka jana na point zilizovuna mwaka huu. Hiyo ni kitaalamu. Kama ni watu ambao maana of course najua wananisikiliza, wananifuatilia sasa hivi sana. Wananifuatilia sana najua. Yaani katika mtu Yanga sasa hivi anawaumiza kichwa hapa, mimi nimeingia kwenye top 3.
Upo bwana.
Nipo top 3. Wa kwanza kabisa ni Ghalib Said Mohamed, wa pili ni Engineer Hersi Said, wa tatu ni mimi. Yaani nawapasua kichwa kweli kweli. Kwa hiyo najua wananisikiliza na nimewapa kitaalamu, nimewapa faida kidogo leo. Mwaka huu wana timu mbovu kuliko mwaka jana. Kwa nini? Kwa sababu mwaka huu quality yenyewe hawana, mmoja mmoja hawana. Mwaka jana walikuwa na mmoja mmoja, mnaweza mkacheza mechi ikatokea basi set pieces mtu akaamua.
Chance moja mtu akafunga. Timu walikuwa hawana. Sasa mwaka huu timu hawana na hawana hao wachezaji. Na kibaya zaidi ndio ule uongo ambao mimi ningeweza kusema mwanzoni, lakini nilikuwa nasubiri tuanze msimu niwaone. Huyu kocha wao huyu walianza kumfananisha na Master Gamondi.
Fadlu Davids.
Bonge moja ya dhambi ilikuwa inafanyika pale. Bonge moja ya dhambi. Master Gamondi unazungumza Shivo kwenye football. Ni Shivo, yani ni.
Yaani ile hiyo master umetaja Kichina.
Yani unajua master usema master kwa kizungu haitishi.
Haitishi.
Sema Shivo. Na nitaenda kumshauri mtu ache kutumia neno master.
Ni Shivo Gamondi.
Tutumie neno Shivo Gamondi. Kwa sababu mtu akishaomba huyu ni Shivo, maana yake Jet Li huyu ndo mwalimu wake.
Kina Bruce Lee wote wale nani?
Bruce Lee, sijui Jackie Chan unayemwona huyu ndo mwalimu wao. Wakana mfananisha. Mimi nikawa nataka nijibu muda mrefu sana, lakini viongozi wakaniambia kuwa na subra. Kuna wakati sahihi utakuja kuambia. Hawafanani hawa watu, hawafanani chochote. Huyu anajitafuta. Gamondi yuko tayari juu, ni Shivo tayari yupo juu. Ana miaka 20 kwenye football ya Afrika. Kacheza dabi za kutosha mataifa mengi mengi, South Africa, sio Morocco, dabi za kutosha kapiga. Dabi Gamondi kashafundisha wachezaji wenye profile kubwa wengi. Kashaishi kwenye timu zenye pressure nyingi. Gamondi kashakuwa na mafanikio makubwa kwenye Champions League, mafanikio makubwa kwenye ligi za ndani. Kashakuwa kocha wa viwango vya juu, kocha ambaye anaweza akamsoma mpinzani kwa jicho la kwanza na akajua anamwadhibu vipi. Huyu mwingine anajitafuta, na ndio maana kwenye CV yake mlifanya propaganda moja ambayo mlifikiri mnawasaidia, kumbe mnawaambia uongo.
Wakina nani sasa?
Hao makolo waandishi, wachambuzi, hamkusema CV yake yote. Nyewe mkaa mnaishia kusema kwamba huyu ni kocha msaidizi katoka Raja Casablanca Morocco. Hamkusema kama huyu mtu kasha kuteremsha timu ligi kuu.
Sio tu Raja Casablanca na benchi lake lote.
Mkaa mnasema kwamba katoka Raja Casablanca huyo msaidizi ana vitu. Mkasahau kwamba huyu mtu ana rekodi ya kushusha timu daraja South Africa.
Kumbe
Mimi nazungumza uongo she? Mimi sija kuzungumza uongo. Ana rekodi ya kuteremsha timu daraja.
umeipata hiyo.
Ipo wazi ya mkusema, na mimi sitaka kuambia muda mrefu.
Timu gani hiyo? Timu gani?
Ngoja. Kama nitakudanganya ndugu yangu, mimi nikudanganye. Lini mimi nimeongea uongo?
Tuandikie mate. Wewe mwanadamu Sheikh. Unapitiwa.
Timu hii hapa iko Durban. Sasa hivi inaitwa, umeona? Sasa hivi inaitwa Durban City.
Durban City FC.
Sasa hivi inaitwa, zamani ndio ilikuwa inaitwa Maritzburg.
Durban City FC. Maritzburg United. Kwa baada ya kushuka daraja ikabadilishwa jina.
Sasa kafuatilie. Akafuatilie baba. Yes, hamkusema. Mimi vitu vimo, mimi mpira huu na nalala nao na amka nao. Nikinywa football, nikila football. Mimi sio mtu wa kujikweza kweza, lakini football naishi nayo vizuri. Yaani naijua vizuri football. Kila mtu anayecheza hapa Tanzania, na mimi naweza nakwambia, umeona wale Fountain Gate wale wanafundishwa na yule kocha anaitwa Muya. Mimi Muya nimeanza kumfuatilia akiwa kocha msaidizi wapi? Kutana naye siku moja kwenye press conference TFF, kaambia kocha anakufuatilia ni bonge la kocha. Kitambo mimi huyu kocha Ahmad Ali wa KMC, mimi huyu amekuwa JKT sasa hivi.
Ahmad Ali wa JKT.
Mimi sasa alikuwa yule alikuwa kiongozi wetu kwenye timu za vijana. Mimi nilikuwa nafundisha KMC under 20.
Yeye alikuwa ndo senior.
Yeye ndio msimamizi wetu wa project za vijana. Na huko namjua bonge la kocha. Ile Fountain Gate mimi naijua ile. Najua yani wanachezaje, strength yao iko wapi, najua kwa nini William Edgar anafunga, najua kwa nini Selemani Mwalimu anafunga, najua kwa nini Kihimbwa na Mbundo wamerise kuja juu, mfumo gani kocha amewatumia kuwasaidia. Najua kuhusu Kasim Selemani midfielder yao namba 10 ana madhara gani. Najua kila kitu shehe. Nafuatilia mimi ligi naifuatilia yote. Najua mimi day one naangalia Pamba, day one mtu anaangalia, ngambia najua nafuatilia. Kuna siku naweza kutoa maoni yangu mahala kuhusu Pamba, naweza nikatoa maoni yangu kuhusu Fountain Gate, ndio maana nafuatilia. Najua yani kila mchezaji anayecheza, kila kocha najua profile yake, nafuatilia. Kwa hiyo huyu ni kocha anajitafuta, ni kocha anayetatarika kufikia mafanikio. Hiyo kuteremsha daraja ulikuwa unaijua?
Au umenipa?
Sasa kafuatilieni, wakibisha niambieni.
Okay.
Kateremsha timu ligi kuu, watu wakamwamini. Kutoka hapo ndo akaanza kuwa msaidizi tu, aaminiki.
Kwa kaja kuaminika huko.
Mtu akitaka mtu akumsaidia kazi ndo anaitwa yeye.
Kwa hiyo Tanzania kaaminika.
Yaani yeye anajitafuta, timu inajitafuta, wamekutana wajitafutaji wawili.
Kaaminiana.
Wakaaminiana.
Kuna ubaya?
Haishangazi kwa sababu anajitafuta, huyu anajitafuta. Kwa acha ndio ile wacha wafu wazikane, ndio hiyo.
Ubaya hamna lakini.
Yaani hujanielewa.
Nimekuelewa.
Huyu anajitafuta, timu inajitafuta, wamekutana watafutaji wote wawili. Shida yangu ni kwamba hamkuwaambia ukweli mapema, mkaa mnamfananisha huyo kocha na Gamondi. Gamondi ni top top coach barani Afrika, ni top ndugu yangu, top kabisa. Makosa mengine mkaa mnafanya, mnamfananisha Djigui Diarra, goalkeeper bora barani Afrika, mnamfananisha na goalkeeper anajitafuta huyo Popcorn Kamara.
Nani huyo? Musa Pinpin Kamara.
Popcorn bana.
Anaitwa Pinpin.
Buibui huyo.
Spider.
Mnamfananisha na Djigui Diarra, top goalkeeper. Top goalkeeper Djigui Diarra. Djigui Diarra ana sifa zote za kucheza timu yoyote barani Afrika, yoyote, Al Ahly, Mamelodi, Raja Casablanca, Wydad, yoyote anafika na ikabegi anacheza. Sio kipa atakaenda huko watu wawe na wasiwasi. Yupo Yanga Afrika. Tunaye Kwasi Atola yao upande wa kulia, top top defender right back. Timu yoyote Afrika akifika anatwanga. Shadrack Boka huyo. Subirini timu ya taifa ya Chani ya Kongo itangazwe. Subirini. Subirini tu.
Anaitwa.
Atacheza. Lazima acheze Boka. Ukuta wa Yanga Jobu. Mimi ndio maana mwanzoni mimi binafsi kama ulinifuatilia msimu huu nilitwist kidogo aina yangu ya kazi. Mimi msimu huu sikudili kuwaelezea wachezaji. Sababu ningetaka niwasifie wachezaji Yanga ningepata shida, kila mchezaji ni mzuri. Unajue timu ambayo inajitafuta huwa ina pick star mmoja alafu anampigia kelele.
Kama nani kule ambaye amekuwa pick Jeff anapigiwa kelele.
Wewe hujui? Wewe hujui?
Ndio niambie.
Ah, wewe hujui?
Wewe tayari umeshangamua.
Sema bana, mpaka mimi niseme onekana mimi sema unamjua.
Mimi sijui.
Wamechagua mtu wao mmoja ndio wamemtanguliza mbele kubishania.
Nani mimi?
Ah.
Zimbwe.
Hapana, wewe hawezi kumtaja huyo. Yupo bwana mmoja bana.
Shomari Kapombe.
Ah, unazunguka nini bana? Nataka tuna shughuli iwe ndefu.
Jinchaze wala.
Hapana, huyo hawezi kumweka mbele.
Nani sasa?
Ah. Jizungushe.
Ateba leo ni.
Wamechagua mtu mmoja wamemweka mbele kwa ajili ya kubishania. Sasa mimi kama Yanga nitamleta nani kubishana?
Deborah Fernandez. Debora Fernandez.
Sio Dibra, ni Debora. Mbona unabadilika?
Ah, ndio huyo kumbe.
Si ndio huyo kila mjadala ukianza, si tuna Debora. Kizungumza mabeki, si tuna Debora. Viungo, si tuna Debora. Washambuliaji, sisi Yanga tuna quality kwenye kila eneo mpaka benchi wanaokaa. Utamuelezea nani pale? Sisi sasa hivi plani yetu sasa tuanze kufocus na Champions League. Ndio maana nikamwambia engineer mwaka huu mimi sitakaa nimzungumzie mchezaji. Kwa sababu quality yetu nikianza kuzungumza tapotea muda mrefu. Atu focus na wanachama waje wajisajili na kila kitu.